Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Achana na ushindi waliopata juzi, unaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga umefikia katika sehemu nzuri kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji chini ya nguli wa mifumo ya soka la kisasa kutoka nchini Ureno, na mzungumzia Antonio Domingos Pinto. Klabu hiyo wiki iliyopita ilimpokea Mreno huyo aliyokuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo, na kikubwa ni kuanza mipango ya mabadiliko ya mfumo mpya wa klabu hiyo. Yanga imepanga kupiga hatua katika klabu hiyo kwa kuhakikisha wanakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo kama ilivyokuwa kwa Simba iliyo chini ya Mohamed Dewji maarufu Mo, ambayo hadi hivi sasa imejenga viwanja viwili vya kucheza soka katika nyasi bandia na halisi huko Bunju jijini Dar es Salaam. Akizungumza na gazeti letu la Champion, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga na mzungumzia Fredrick Mwakalebela amesema kila kitu kilikwenda vizuri kati ya Mreno huyo na uongozi katika mazungumzo yaliyofanyika hivi karibuni kabla ya mzungu huyo kurudi kwao kutafuta baadhi ya vitu vyake. Mwakalebela amesema kuwa wameshafikia mwafaka juu ya swala hilo katika kuelekea mfumo wa mabadiliko yenye tija katika klabu hiyo iliyopanga kujenga viwanja vikubwa viwili vya mazoezi huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na mnukuu, Pinto alikuja kwa ajili ya mazungumzo ya awali ikiwemo kuiona Yanga ambayo inahitaji kufanya naye kazi na sisi kumfahamu uzuri, kila kitu kilikwenda vizuri. Mreno huyo tayari yupo kwao alipokwenda kwa ajili ya kuchukua mabegi yake na anatarajia kurejea hivi karibuni kuanza kazi hiyo ya kuelekea mfumo wa mabadiliko. Na mara anaporejea ataanza kazi haraka, na kikubwa ni kuona klabu yetu inapata mafanikio kwa kupitia Mreno huyo ambaye tumeridhishwa na CV yake na tunataka aendeleze pale tulipoishia sisi viongozi. Mwakalebela amesema kuwa Mreno huyo cheo chake kitakuwa ni meneja miradi na mzungumzia project manager, ambaye yeye mara atakaporejea nchini siku yoyote ndani ya wiki hii atakuwa na timu yake ya watu kadhaa wenye weledi wa kufanya naye kazi. Sisi tumejaribu kuwa professional zaidi ya wenzetu waliotangulia katika mfumo wa mabadiliko kwa kumleta mzungu atakayekuwa na timu yake itakayoitoa klabu yetu hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Timu hiyo ya meneja miradi itakuwa ikitupa sisi taarifa za wapi walipofikia katika kuelekea mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu ya Yanga, tukiamini kwa kupitia yeye tutafanikiwa. Hivyo wanayanga wanachotakiwa hivi sasa ni kuwa watulivu, viongozi wakimaliza hatua za mwisho za kubadili mfumo wa mabadiliko ya klabu yetu. Lengo ni kuona tunapiga hatua zaidi ya hapa tulipofikia. Aidha, jopo la mainjinia jana usiku lilitarajiwa kukutana kwa ajili ya kupitia kwa mara ya mwisho ramani ya viwanja vyao viwili watakavyojenga huko Kigamboni vitakavyokuwa vya nyasi bandia na halisi. Uwanja uliopangwa kujengwa Kigamboni ni wa nyasi halisi na bandia, hivyo wajumbe wa kamati ya utendaji watakutana kwa ajili ya kupitia ramani hiyo ya uwanja kwa mara ya mwisho. Katika kikao cha awali kilichofanyika wiki iliyopita, kilishauri kuongezeka baadhi ya michoro iliyotakiwa kuwepo kwenye ramani ya viwanja hivyo vilivyopangwa kujengwa. Katika kikao hicho, wajumbe walishauri kuongeza idadi ya vyoo, mabafu na idadi ya hosteli ambayo tayari imekamilika. Hivyo wajumbe watakutana na mainjinia kwa ajili ya kukikagua katika hatua za mwisho. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.